Kipindi hicho Falcon mimi nimeitambua ikiwa ipo Msasani, lakini kuna mtu ambaye alikuja akaniambia kuhusu hicho chakula. Huyu ni mfugaji muda mrefu sana, alikuwa anauza kuku, kwa hiyo chakula mara nyingi alikuwa anakuja kuchukua kwangu. Kwa hiyo aliniambia kwamba kuna chakula kinatengenezwa kiko Msasani Mandazi Road. Baada ya kuambiwa vile, mimi ikabidi nianze kukifuatilia kile chakula, kwa sababu niliambiwa ni chakula kizuri ambacho wateja wengi wanakipenda. Kwa hiyo nikaamua nikifuatilie. Kweli nilitoka moja kwa moja mpaka pale Msasani Mandazi Road, fanikiwa kuonana na wahusika pale, tukaanza kuzungumza masuala ya kuuza chakula cha kuku. Kipindi hicho nimeanza chakula kwa mifuko michache michache, yani kuichukua na kuipeleka dukani. Ni mwaka 2000, 2001, ni kitu kama hicho, ni muda mrefu. Tulijaribu kuchukua kuanzia mifuko 15, ikiwepo Broiler Finisher, ikawepo starter na super starter, aina tatu ya mifuko. Kwa hiyo tukaichukua ile chakula nikapeleka dukani kwangu. Kipindi hicho ni Kurasini Mivunjeni pale. Mwanzoni kilikuwa kidogo watu hawakifahamu, hawakielewi. Kwa hiyo wateja wakawa wanakuja kwa kusuasua. Lakini baada ya biashara ile kuendelea, kafanikiwa wateja mmoja wawili, pamoja na yule ambaye alikuja kunishauri au kunishirikisha, bwana, tuanzishe chakula cha kuuza chakula cha Falcon. Yeye pia alikuwa ni mteja wangu, alikuwa anachukua kile chakula pale. Baadaye tukaongezeka kwa wiki, utashangaa anachukua mifuko 30. Wiki inayofuata naongezea. Kwa hiyo siku hadi siku nikawa naendelea kupanda kidogo hadi kidogo. Namkumbuka huyu bosi ambaye nilikuwa nafanya naye biashara, alikuwa ni mzee Hasani mwenyewe, ambaye alikuwa ananipakizia kwenye pickup. Wakati huo mzee alikuwa na pickup moja pale. Kwa hiyo alikuwa anapakia ule mzigo ananipelekea mpaka dukani. Baadaye tukaongezeka kwa wiki, utashangaa nachukua mifuko 30. Jinsi nilivyokuwa nazidi kupeleka oda na kurudisha malipo. Kipindi kingine sasa akawa ananiongezea, badala ya kuchukua mifuko 20 akawa na yeye ananiongezea mifuko 15. Unaona, kwa hiyo siku hadi siku mpaka kufikia mifuko 50, labda anachukua 30, yeye ananiongezea 20, nikichukua 50 yeye ananiongezea 20, inakuwa 70. Nikafanikisha tena kufungua duka limoja ambalo lilikuwa linaitwa Suka Kimara Stopover. Nako pia ni yeye mwenyewe alinishirikisha. Akaniambia, bwana, endelea kufungua, usibweteke na sehemu moja. Nimefanikiwa kufungua maduka manne mpaka sasa hivi. Moja liko Tegeta Kibaoni, moja liko Bunju, moja liko Mapinga na lingine liko Wazo. Nashukuru Falcon katika uuzaji wa vyakula vya kuku waliweza kunitambua kwa kunipa zawadi kwa uuzaji wa chakula cha kuku kwa wingi kwa mwezi. Kwa hiyo nilifanikiwa kupata zawadi ya TV. Kwa miaka 16 nimefanya nao kazi. Falcon kweli imenibadilisha maisha yangu kuanzia mwanzo, kuanzia nilipoanza mpaka nilipofikia. Imenisaidia kufungua biashara ya ufugaji wa kuku, imenisaidia kufungua biashara zingine kama biashara tuseme sana sana mimi nimebase kwenye uuzaji wa vyakula vya kuku pamoja na ufugaji. Nasaidia kupeleka watoto shule, nimefanikiwa kujenga nyumba. Falcon ni chakula kizuri. Nasema hivi kwa sababu na mimi mwenyewe natumia chakula cha Falcon. Chakula cha Falcon kuna starter, kuna finisher, kuna growers, kuna grower pellet. Ubora wa chakula cha kuku wa mayai, kwa sababu mimi mwenyewe natumia chakula cha kuku wa mayai. Kuku anataga vizuri na wako katika hali nzuri na maradhi sio sana, kwa sababu ya chakula kilichokuwepo ni kibora kwa wafugaji, na mimi mwenyewe nikiwa ni mfugaji wa hicho chakula cha Falcon.